Mwakaleli oye! Busokelo oye! Sasa ngoja niende kwenye miradi ya ujenzi, na kama Mheshimiwa Rais alivyonielekeza nifike hapa niwaletee yale ambayo amenituma. Kwanza nianze kwa ule mradi wa kilomita ambazo nimezitaja kwamba hii kipande cha barabara ya Katumba Mbabo mpaka Tukuyu kina kilomita 79.4. Tulianza kwa kujenga kilomita 10 zikakamilika, lakini baada ya hapo kilomita 10 ambazo tulijenga zilianzia Lupaso mpaka Bujesi, mnapajua hii kipande. Baada ya kukamilika, kwanza hii kipande peke yake serikali ya Chama cha Mapinduzi ilikitengeneza kwa bilioni 15.4. Lakini kama haitoshi, kipande cha Bujesi mpaka Mbaka chenye kilomita 12.7 sambamba na kipande cha Kibanja kwenda Tukuyu chenye kilomita 7 ndicho tumekikamilisha kwa bilioni 21.4. Na utekelezaji wa barabara hii ninatambua bado utaratibu wa kuweka alama za barabarani ni kazi inayoendelea, na utaratibu wa kuweka taa ni kazi inayoendelea, lakini kwa sababu nimeambatana na anayebeba pochi la Mama Samia, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ninaamini baada ya ziara yetu deni la mkandarasi la bilioni 8.2 Mheshimiwa mbeba pochi la Mama Samia atamwomba Mheshimiwa Rais wetu ili kwenye pochi hizi bilioni 8.2 za mkandarasi ambazo anatudai aweze kulipwa ili zoezi la kuweka taa pamoja na alama za barabarani liweze kukamilika. Lakini ndugu wananchi, tutaweka utaratibu wakati wa design za barabara, swala la uwekaji wa taa kwenye maeneo ya mjini liwe la lazima chini ya barabara za TANROADS. Kwa hata hizi barabara tano ambazo zimetajwa, nitaongea na wasaidizi wangu ili tuangalie kadri inavyowezekana, kadri bajeti inavyowezekana, yale maeneo ambayo yanahitaji kuzaziliziwa taa kama Mheshimiwa Mwakibete alivyoniomba tuweze kufanya hilo, ili ndoto yake ya kuifanya Kandete hapa iwe Dar es Salaam ya jimbo, basi ndoto zake pamoja na nyinyi wananchi ziweze kutimia. Lakini kwenye hiki kipande cha barabara pia kuna fidia eneo maalumu ambalo kipande cha barabara kilikatwa, na ili serikali ihakikishe wananchi mnakuwa salama kwenye maeneo ambapo inaweza ikapata maporomoko ya maji. Kuna hitaji la fidia milioni 231.2. Baada ya ziara hii nitamwagiza mtendaji mkuu wa TANROADS tafute fedha ili fidia wananchi hizi milioni 231.2 ziweze kulipwa kwa wale ambao wako eneo hili. Lakini vile vile sasa niseme yale ambayo Mheshimiwa mbunge amekuwa akimsumbua Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais amenielekeza niangalie namna ya kutatua maombi haya Mheshimiwa mbunge, kwa sababu Mheshimiwa Rais anatambua wananchi wa wilaya ya Rungwe wape miundombinu, lakini wao linapokuja kwenye swala la kuchapa kazi ni wakulima hodari wa zao la parachichi, ni wakulima hodari wa zao la chai, ni wakulima hodari wa zao la viazi na mazao mengine. Mheshimiwa Rais anatambua hili, na ndio maana maombi ya Mheshimiwa Mwakibete barabara ya kwenda Ipelele kutoka Luteba yenye urefu wa kilomita 9, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ninamwagiza meneja Wa barabara wa mkoa wa Mbeya, cha kwanza kabisa kazi ya kufungua hii barabara ninajua imeanza, lakini taarifa nilizozipata Mheshimiwa mbunge ameniambia gari haliwezi kupita. Lakini barabara hii Mheshimiwa mbunge ameniambia ni barabara ya muhimu sana, kwa sababu tukitengeneza hizo kilomita 9 mtaweza kwenda kwa ndugu zetu upande wa Makete, na itachochea sana shughuli za kiuchumi, na hata mtakapohitaji matibabu ya kiafya hospitali ya Ikonda haiko mbali. Kwa hiyo nimwagize meneja wa mkoa wa TANROADS, fanyeni usanifu upembuzi yakinifu wa hii kilomita 9, lakini wakati zoezi la upembuzi yakinifu na usanifu wa kina unaendelea, basi hakikisheni barabara hii tunahakikisha inatengenezwa kwa kiwango cha changarawe, wakati huko mbeleni tunatafuta fedha na yenyewe ya kuiweka kipande cha lami. Mwakibete oye! Mwakibete safi! Lakini Mheshimiwa Mwakibete pia alimuomba Mheshimiwa Rais hapa mjini hapa Kandete kwamba na penyewe angalau mnatamani kuona jitihada za ujenzi wa lami zinaanza. Nimekuja kushuhudia fedha ambazo Mheshimiwa Rais alimpatia Mheshimiwa mbunge ya kujenga mita 800 za kipande cha lami. Nimeona kifusi kimeanza. Mtendaji wa TANROADS mkoa simamia hili ili wananchi hawa zile mita 800 ambazo Mheshimiwa Mwakibete alipewa na Mheshimiwa Rais katika kupendezesha hapa Kandete ziweze kujengwa kwa viwango na wananchi hawa waone namna mbunge wao wanavyopambana. Lakini Mheshimiwa mbunge akasema hii haitoshi. Barabara hii ambayo tunaijenga ya Katumba Lupaso itawapita umbali wa kilomita 7 kutoka hapa. Kwa hiyo mita 800 hizi ambazo tumeanza kujenga ndiyo safari ya kujenga kipande cha kilomita 7 ili kaungane na ile barabara ya Katumba Lupaso. Mwakibete oye! Na kule Kasungula kakikiwa kanakaa vizuri, kwa sababu wewe ni mbunge mpambanaji na unamsaidia vyema Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani. Kasungula kadri katakavyokuwa kanapatikana, tutakuwa tunakuongezea ili kilomita 7 hizi ziweze kwenda kwa kasi zaidi, ili barabara ile wakati inakamilika ya Katumba Lupaso, mtu anayetoka Kandete kwenda kwenye ile lami, ikiwezekana unatoka hapa kwa lami unaunganisha pale kwenye junction. Tena alinitajia Mwandide au Ikubo kwenye ka junction kale ka kilomita 7. Mchague, muda bado. Endeleeni kumpa mshirikiano Mheshimiwa Mwakibete ayasimamie haya tunayoyasema kwa umakini wake, kuanzia hapa kwenda kwenye junction ya barabara ya Katumba Lupaso. Mkimleta mtu ambaye mawaziri hawajui, Ikulu hajui anaendaje, ataanza kujifunza jinsi ya kufanya hayo, na wakati mna mbunge ambaye tayari ameshajua jinsi ya kulobi kwa mawaziri, ameshajua jinsi ya kufika kwa Mama Samia. Sasa wananchi mnataka nini? Si mnataka mtu ambaye ni mpambanaji, anajua aende wapi apate nini? Si mwingine ni Mwakibete. Kona hiki hapa, ngoja tukapambane kwenye pochi la Mama Samia. Kadiri hali itakavyokuwa inaruhusu, nitakuwa nakumbuka kwamba tuliahidi hapa Kandete kwenda kwenye barabara ya Katumba Lupaso hizi kilomita 7 tuweke nguvu kadiri fedha zitakavyokuwa zinapatikana. Mwakibete oye!